Bwana wewe. Mimi hapa meneja. Meneja wa RungweCity hapa. Hapa ulipokuja na wenzako wanne nikawapiga makange na mbuzi. Alafu kachukua mishikaki mitano na mlikuwa wanne, sijui mmoja kwa nataka ufanyie nini. Ni mimi. Si huku huku Mbezi ya chini huku jamani. Ha, Mbezi Beach, Mbezi Beach. Hapo RungweCity kuna bakery pia. Na uko unataka uondoke na maandazi usiku. Zamzam bwana. Wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo. Wewe ami ukija na kuahidi. Nitakukatia moja hivi inaitwa hot dog, utaondoka nayo pia. Hai. Me too. Zamzam utaniua, utafukuzwa kazi na baba. Wewe wasto! Wasto! Mandevu!
Unatumia nguvu. Yaani umeniita kwa nguvu.
Kuna upotevu wa makreti 7.
Makreti wangapi?
7.
Ha. Sasa wameenda wapi?
Nikuulize mtu wa store
Wewe ndio umeniweka mimi store, wewe hapo, wewe store. Mimi nakwambia aka, wewe store siwezi. Wewe ukaniweka. Kwa hiyo nimefanya kosa mimi kufanya kazi yangu.
na umelewa.
Mimi boss kuelewa mimi. Familia yetu sisi ni ya dini sana. Kwanza nikirudi hivi nyumbani sana, sijalewa. Sijakunywa.
Ina maana mimi sikuoni.
Wewe nilitoa makreti haya, waulize na keshia.
Aha. Kwa hiyo wewe umepoteza makreti mawili. Alafu matano alobaki nikaulize keshia, si ndio?
Yaani boss kitu kama hicho, yani around hapo. Sio kuelekezeje wewe.
Nataka makreti yangu.
Kitu kama hicho.
Isivuke jioni sijaona makreti yangu hapa.
Makreti hapo pale nisema tu
Yawe na bia.
bia ndio hamna. Bia, bia wateja hapa Rungwe ache bia. Wanamaliza.
Carpoza huna kazi.
Sasa nikapoza yupo wakati mimi nina kazi niko kule store. Mimi si niko store. Sina kazi vipi bro? Boss kwa hivyo si.
Hujawahi kuniona nikasirika.
Hata siku moja mafuwa mtu poa eh. Unasema makreti yenyewe. Nani anakunywa makreti? Nani anakunywa? Watu wanakunywa bia. Watu hawanywi makreti. Unaanza kunisingizia mimi nimefanya kazi yako vizuri. Leo unanivua mimi nguo mbele za watu. Naambia mimi makreti hamna.
Na umelewa ndo kinachoniumiza.
Ngoja nitafute makreti. Unaonaje?